TV. Sisi ni sisi.
Jamani, nafikiri mtu mmoja, nafikiri kwamba mshindi wa kwanza anaonekana kwa mbele kabisa, alafu nyuma kuna mzee. Oa, makofi tafadhali, makofi tafadhali, makofi tafadhali.
Nanyosha mikono yangu juu, naomba unisamehe.
Wacha. Nafikiri kwamba mchezo ndio umeanza rasmi kabisa na mshindi lazima apatikane. Ila nikukumbushe pia baadaye kuna mechi ya dabi lazima itapigwa hapa kati, au vipi?
Jamani, watu wote wangetoka uwanjani, watu wengine hawaoni ile zoezi. Kwa hiyo mimi niombe ulimwengu watu wamekaa nje ya uwanja, watu zoezi zifanyike zenyewe, watu wengine hawaoni jameni. Sawa jameni, sitisha zoezi, watu kwanza watoke wote waje nje huku, tutaona wote.
Watu ambao wana haki ya kukaa humu ndani ya uwanja ni mashuta pamoja na wanaendesha michezo. Ukijitambua kwamba wewe hizo kazi uzifanye, basi kaa nje ya uwanja, usitake tutumie nguvu.
Nimetunzwa usaliti bila bila, nashinda jitambua. Mimi kutoka nyingi changamoto, kikumbuka huruma na monea, mimi sana muda kujua kama naumia, nilitengeneza na kumda ID baby, niliteleza, kuna machozi nitiririka, kiwete natembea na wendo ya kwangu dipa, umeziba umenisusia, nimekiri kosa zako nikanisamehe, ukanitesa.
D1 ambako marathon ina Public TV. Tayari tumefika katika viwanja vya D1 ambapo watoto wadogo marathon inakwenda kufanyika hapa, lakini nataka nikujuze tu kwamba mshindi wa kwanza kwenye mbio za kilomita 50 tayari ameshapatikana. Mshindi katika walemavu kwenye kuendesha beskeli ameshapatikana. Mshindi wa kuruka kamba tayari amepatikana. Washindi wa kunywa maji kwenye chupa tayari wamesha kujaza maji kwenye chupa tayari wameshapatikana. Na sasa kinachofuata ni watu au unaowaona mbele yako wamefungwa, walofungwa vitambaa vyeusi usoni kwa niaba ya kukimbiza kuku, na inavyosemekana akishika kuku wake basi anaondoka naye. Sisi tuko hapa na kamera zetu za Moz Public TV kuhakikisha tunaona na wewe unaona kile kitu ambacho kinaendelea hapa uwanja wa D1. Kama hivyo mchezo ndivyo unavyoanza. Wanakimbiza kuku, ukikamata ni ya kwako. Tayari imeisha, ameshika mshindi na tayari ana jogoo wake mkononi. Mchezo umekwenda kuisha kama hivyo. Yaani kidogo tu kuku wamekamata. Mtazamaji wa Moz Public TV, kama unavyoweza kuona, referee anaonekana kama vipi, tayari amekuwa mshindi wa kuku wake huyo. Vipi, kuna nini kinaendelea? Ni kwamba wanarudia tena au vipi? Ngoja tuone kinachoendelea hapa, mtazamaji wa Moz Public TV. Vipi, imeisha nini? Hao tayari wameweza kwa nafasi zao. Ngoja tuone wengine ambao hawajafanikiwa kukamata kuku, tuone kama itakuwa vipi. Lakini tumeshaona mshindi wa kwanza na wa pili tayari wameweza kunasa kuku, kwa maana kwamba tayari ni washindi. Ngoja tuone watatu waliobakia watafanya vipi. Hii hapa ni Moz Public TV, make sure una subscribe. Mimi ni mtu na nusu, nyuma kamera ni Director Boys. Tunaendelea kukupa matukio yanayoendelea kutokea au kinachoendelea uwanja wa D1 kwenye watoto wadogo marathon. Yes, hiyo ni zamu nyingine mtazamaji wa Moz Public TV, wanakimbiza kuku, amekamata kuku tayari, nadhani walikuwa wanatafuta washindi watatu. Tayari amemkamata kuku wake mweusi kabisa. Hapana, ziko fresh kabisa. Watu wanahisi labda zimefungwa kamba. Mbona kama kuku hazikimbii jamani? Wanaenda kidogo anamkamata tu kuku akimbia, au kuku anaonekana ni kuku mwenye mdodo, maana akimbii sasa. Lakini tuko hapa tayari, washindi wamepatikana wote, 1, 2, 3 na kuku. Nadhani watakwenda kukabidhiwa bahasha zao ambazo utakuwa kuna chochote kitu, tukiwa tunaburudika na ngoma ya Founder kutoka studio. Tunaendelea kuona nini ambacho kita happen. Na hisi nadhani yule ni msimamizi, ambaye ndo amesimamia hayo mambo. Ngoja tuone inakuwa vipi mtazamaji. Moz Public TV. Endelea kukaa nasi, endelea kuburudika, endelea kupata uhondo unaotokea hapa viwanja vya D1 kwenye watoto wadogo marathon. Nikukumbushe tu kama hujasubscribe, make sure una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kutokea Moz Public TV. Ambaye anahakikisha picha zinakaa poa ni Director Boaz, ndiye ameshikilia usukani, mshikaji fulani hivi ambaye ni Mnyamwezi. Huyo ni Director Boaz ndo ana make sure swala linakaa bomba sana. Watoto wadogo marathon kutokea viwanja vya D1. Pale wanaandikisha majina yao, na basi kinachofanyika pale ni watu watapangwa katika namba ambazo wametakiwa. Hii ni Moz Public TV.
Omilie. Huyo ametoka huyo. Haya, tunaendelea tuone ni Nani bingwa kwa huu mchezo baba? Lakini hao watano tayari wameshashinda hao. Sasa tuangalie bingwa ni nani hapo sasa. Tunaenda avant, derrière, à gauche. Huyo atuachie nafasi huyo, mtoe. À droite, à droite, à gauche, derrière. Bado fainali. Tunatamani fainali hapo, watu watatu wamebaki. Tumalizie, malizie. Wamilie. Wamilie. Anavaa. Mputu oye! Sawa jameni, acha MC aendelee na kazi yake kusubiri timu ziangalie nini cha kufanya, lakini neno kutoka watoto wadogo karibu na mambo mengine yafuate. Asante.
Waambie tunawakilisha timu ya Wadunge Family.
Jamani, kama jinsi
Moz Public TV, sisi ni sisi.